Wananchi wa halmashauri ya wilaya Shinyanga wamemshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutenga fedha za ujenzi wa vyumba vya madarasa ambao unaendelea takriban nchi nzima. Hata hivyo, wamemsifu na kumpongeza Mheshimiwa Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Shinyanga kwa kufuatilia na kujitolea katika ujenzi wa vyumba vya madarasa ambao unaendelea katika halmashauri ya wilaya ya Shinyanga.
Mimi kwa jina naitwa Robert Elias Mafuru kutoka katika kijiji cha Nyang'ombe. Nashukuru sana kwa rais wetu Samia Suluhu kutuletea mradi huu wa kujenga shule yetu ya sekondari pamoja na mkurugenzi kutufikia mahali hapa. Asanteni sana.
Naitwa Leonard Waziri, mwenyekiti wa bodi ya shule ya sekondari Mwakitolyo. Tunamshukuru mkurugenzi wetu wa halmashauri ya wilaya ya Shinyanga, Mheshimiwa Munisi, kwa kutuonyesha mfano wa kuchimba msingi. Zoezi tumelianza vizuri na tunalimaliza haraka sana ndani ya siku alizozieleza.
Namshukuru sana mkurugenzi wa halmashauri yetu Nice Munisi kwa kutembelea mradi huu ulioletwa na Mama Samia Suluhu. Sasa tuko pamoja kulingana na mama pamoja na mkurugenzi pamoja na kamati ya shule.
Kwa jina anaitwa Mwalimu Leonard Laurent Mtakolizibwa, mkuu wa shule ya Busalu. Kwa niaba ya walimu pamoja na jamii yote ya Lyabusalu Sekondari, tunampongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake za kuweza kutupatia fedha shilingi milioni 60 kwa ajili ya kujenga madarasa matatu.
Mimi naitwa Andrew Matias, afisa elimu kata kata ya Busalu. Kimsingi tunashukuru juhudi za awamu ya sita kwa kazi inayoendelea. Tunashukuru tumepewa mradi wa ujenzi wa madarasa matatu shule ya sekondari ya Busalu yenye gharama ya shilingi milioni 60. Lakini pia tunashukuru kwa juhudi za mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Shinyanga vijijini, ametusupport mifuko ya saruji kwa awamu ya kwanza, ametuazima mifuko ya saruji takriban karibia 200 na kitu kwa ajili ya kuanza zoezi la awali. Lakini pia tunaomba Mheshimiwa Rais ikimuia vizuri, tukikamilisha mradi huu tunaomba tuongeze mradi mwingine kama itakuwa itampendeza.
Kwa majina naitwa Eriko Peniel, ni mwanafunzi wa hapa katika shule ya Mwakitolyo Sekondari. Kwa niaba yangu nashukuru kwa hiki ambacho serikali imetoa kutuongezea vyumba vya madarasa ambapo wadogo zetu wataendelea na masomo sisi kipindi hiki ambacho tunamaliza. Tunaishukuru serikali ya awamu hii ya sita, tunamshukuru mkurugenzi wetu wa wilaya kwa kutusaidia kutuongezea vyumba vyetu vya madarasa ambapo hapa tunaona ujenzi unaendelea. Kwa tunamshukuru sana.
Kwa majina naitwa Elizabeth Adam, nasoma kidato cha 4, nasomea masomo ya hati. Kwa kweli ningependa kushukuru kwa hiki kitendo kilichojitokeza hapa shuleni kwetu. Kwa kweli ni bahati kubwa sana. Tunaona serikali imetukumbuka kwa majengo, imetuongezea vyumba vya madarasa. Alafu pia ningependa kumshukuru mkurugenzi wetu wa halmashauri ya Shinyanga kwa hiki kitendo kizuri alichotufanyia.
Lakini nimependa kitu kimoja hapa, mko vizuri. Unajua tunapoleta miradi kama hii tukakuta mheshimiwa diwani yupo, mtendaji wa kata yupo, mkuu wa shule yupo na timu yake, viongozi wa kijiji wapo, ina maana mradi wetu utakwenda vizuri. Lakini mkianza kuvutana, mnaenda kuikwamisha serikali, na sisi hatuko tayari mtu akwamishe mradi wa serikali, hatuko tayari.